نستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu kinaitwa sharafu zaman na kuna kitu kinaitwa sharafu makan. Sharafu zaman ni baadhi ya nyakati zilizopewa utukufu, ni almawasim alkhairat, ni miusimu ya kheri. Lakini sharafu almakan ni sehemu zilizopewa utukufu. Lakini pia kuna unasun, lakini pia kuna shurafa, kuna watu watukufu pia. Kwa hiyo kuna nyakati tukufu, kuna sehemu tukufu, lakini pia kuna watu watukufu. Na zipo sababu na nyakati hizi au vitu vitatu hivi tumehusiwa kuviheshimu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, dhalika wa man yu'azzim hurumatillah fahuwa khairun inda rabbi, yule atakayetukuza hurumat, vile vitu vitukufu. Kwanza huu ndo uchamungu wa moyo na ndo jambo kubwa na zuri mbele ya Allah, ambavyo hurumatillah al-amakin muhtaram, vitakatifu vya Allah ni zile sehemu tukufu. Lakini hurumatillah amakin muhtaram, zile sehemu tukufu, zile nyakati tukufu, lakini pia ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashya, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kafanya hivyo, Kuna baadhi ya vitu amevipa utukufu kuliko vitu vingine. Hata wewe watoto wako wote unawapenda, lakini unaweza ukawabagua. Unaye mke zaidi ya mmoja, wote unawapenda, lakini kuna mmoja moyo wako uko sana makini naye. Watoto wamezaliwa tumbo moja, lakini kuna mtoto mmoja makini, mtoto mmoja mzuri, ana adabu, anakufaa mpaka wewe unasema alhamdulillah, nimepata mtoto. Lakini kuna mtoto mwingine ni wako mtukutu, anakuweka roho juu, kila siku unaletewa mashtaka, shule haendi. Kinachobakia ndani ya nafsi yako, ndoa kwangu nitamwachia nani? Haiwezekani mapenzi yakawa sawa au thamani. Kuna watu wawili tu, mmoja mhuni na mwingine muungwana. Kuna watu wawili tu, mmoja na ilmu, mwingine mjinga kamili. Hawezi kuwa sawa. Kwa kadri mtu anavyozidi kuwa na thamani, Mtume asema annasul maadin, watu mfano wao ni madini. Kuna dhahabu na almas, haviwezi kuwa sawa. So almas ina bei zaidi kuliko dhahabu, na mfano wa madini hivyo. Kwa hiyo hivyo hivyo nyumba yako ya nyumbani haiwezi kuwa sawa na msikiti. Hapa msikitini panafanyika kheri nyingi sana, na msikiti huu unavyouona pia hauwezi ukawa sawa na msikiti wa Maka. So ule msikiti wa Maka ndo umezaa msikiti wa Songea na misikiti mingine. Kwa hiyo lazima una daraja yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akifadhilisha hapendelei, lakini lazima hata hali ya kawaida mambo yawe hivyo. Basi pia na nyakati, kuna baadhi ya nyakati amezitukuza, na kama zimetukuzwa kwetu sisi waumini, tukitenda kheri ndani yake thawabu zake zinakuwa tofauti na miezi ya kawaida. Si unaona kama hizi siku za wiki, kuna siku ya Ijumaa ni siku kubwa sana kuliko zilizobakia. Kuna siku ya Jumatatu alizaliwa Mtume. Kuna siku ya Alhamisi matendo yanaenda mbinguni. Haziwezi kulingana sawa sawa, japo zote ni siku alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, tukiacha yote aliyofadhilisha, anasema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, tena yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurumun fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Anasema Januari, Februari, Machi, April na kuendelea. Hata kwake Mwenyezi Mungu hii miezi ipo 12, na ilianza hesabu toka siku imeumbwa mbingu na ardhi. Ina maana siku ya kuumbwa mbingu na ardhi mchana ulikuwepo, kwa hiyo siku zilianzia hapo. Kwa hiyo hii miezi ilikuwepo zamani kabla ya mimi na wewe, iko 12. Katika hii miezi 12 akabagua minha arba'atun hurum, kuna minne mitukufu, thalathatu mutawaliyat. Katika hii minne mitatu imefuatana, kuna Dhulqa'da, kuna Shawwal, kuna Muharram. Hii imefuatana. Mmoja umejitenga pembeni, pita miezi mitatu minne uko mbele, unaitwa mwezi mtukufu wa Rajab. Hii Mwenyezi Mungu hii miezi hii kaifanya mitukufu kwa matakwa yake mwenyewe. Katika miezi hii ukifanya kheri unalipwa zaidi, lakini pia ukifanya shari unalipwa dhambi kubwa zaidi. Maana yake ni shahrullahi alharam, ni miezi mitukufu. Alharam yani ni miezi imekatazwa ndani yake vita na mambo yote maovu na kadhalika na kumwaga damu. Hii miezi minne mitukufu, na zipo sababu ndani yake.
Zipo sababu ndani yake. Juzi tuliuona mwezi mtukufu wa Rajab. Arifina billah, wenye kumtambua Mwenyezi Mungu walikuwa wanasema hivi, Rajabun shahrullah, ule mwezi wa Rajab ule ni mwezi wake Allah. Lakini mwezi tuliokuwa nao leo ambao tutaongelea kidogo, so wiki ijayo tutakuja pia insha Allah. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume. Piga mstari. Kwa nini uwe mwezi wake? Saufa naarif baada hin insha Allah. Soon tutajua kwa nini ni mwezi wake. Ramadhani ni shahru ummatihi, ni mwezi wa umati wake. Kwa nini umekuwa ni mwezi wetu sisi? Sasa mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani nayo ni mitukufu, lakini katika orodha ya ile minne iliyotajwa minha arba'atun hurum katika suratu Tauba, Shaaban na Ramadhani haimo. Sasa inakuwaje mitukufu? Kwa sababu yenyewe imependelewa. Ndani ya miezi hii kuna mambo makubwa yamezuka, tena mazito kiasi ambacho ile miezi mitukufu minne haioni ndani kwa yaliyopatikana. Kwa taswira hii imepata utukufu, imeshindia ile mitukufu, na yenyewe hukumu yake ni kama ile ile. Miusimu hii ukifanya kheri umepatia. Sasa jamanini, kuna kheri zaidi ya dua? Si mnayaona maisha yenyewe jua linavyowaka? Mpaka Mustafa anasema adduau huwa alibada, adduau mukh alibada. Anasema maombi ni ubongo wa ibada. Hey, Mtume we mpaka unafananisha dua na ubongo, kwa sababu ubongo ndo unasababisha kila kitu katika maisha yako. Wengi humu ni mafundi wa kutengeneza magari na wengine wauza spare. Hiyo yote kazi mnaoifanya bila ubongo hamfanyi jambo. Mtu akikwambia nataka control box ya 5-way, ukifika pale kwani kuna 4S, ukifika pale sijui kuna nini, kuna 3S. Sasa ubongo unaanza kufikiria hii sio, hii sio. Eh bwana ipo. Akwa fulani ipo. Angoja nimpigie simu. Hii si namba yote. Angalia ubongo unavyozunguka katika life yetu sisi. Mpaka unatengeneza gari ya mtu, wote ule ni ubongo. Kwa hiyo ubongo ndo maisha. Ubongo ndo maisha yanakwenda. Hapa mmekaa msikitini, mmehudhurisha bongo zenu kunisikiliza. Na mimi nazungumza kwa uweledi mkubwa, sisemi semi tu, ubongo unachagua ili niseme ili nisiseme. Ubongo una kazi kubwa. Kwa hiyo dua katika maisha yetu ni sehemu ya ubongo, mpaka imekuja kushabihishwa, kuitwa kabisa dua ndo ubongo. Ina maana mambo mengi hayaendi mpaka dua. Kipindi kama hiki, zile dua tunazoziomba kodi za maduka, zile dua tunazoziomba ndoa zitakakukatika, umaskini, ufukara. Basi kama unajua siri za Mwenyezi Mungu, kipindi hiki ndo cha kunyanyua mikono ukaomba mpaka ukalia, kwa sababu miezi hii ina mambo makubwa ndani yake. Angalia mfano mwezi wa Rajab unaoitwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Toka zama za jahilia mtume hayupo. Manake watu wa zamani walikuwa wanafanya ibada pia. Makuraishi walikuwa wakifunga Ashura kabla ya Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walifaradhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Walikuwa wakifunga, lakini sio kama saumu kama zetu, lakini walikuwa wanafunga. Ila mtu alikuwa anafunga labda mkate tu au maziwa tu au baadhi ya masaa tu, si kama saumu kama yetu. Waliokuwa kabla yetu sisi alikuwa Nabii Isa, Nabii Musa na Nabii Ilyas, ndo walikuwa wakifunga kama sisi, ndo wameanza saumu hiyo.
Kwa hiyo watu walikuwa wakitenda kheri. Sasa watu walikuwa wakiuheshimu Makuraish mwezi wa Rajab, mpaka waliubatiza wakaupa majina 28. Una matukufu mengi, lakini ni mwezi ambao ulimheshimisha Mtume Muhammad kwa tukio la Isra wal Mi'raj. Tena umempa heshima kubwa. Tuliona katika kisa cha Mi'raj, Isra'u wal Mi'raj, ili ilikuwa usawa iwe Isra wal Uruj, kwa sababu Isra ni masdar, lakini Uruj, lakini Mi'raj ni ismul a'la, ni jina la chombo tu. Kwa nini haijakuwa Uruj imekuwa Mi'raj? Kwa sababu Mi'raj ni chombo ambacho unapanda unavyotaka, ukitaka unashuka, unapanda tena, unakwenda, ili mtu asije akasema hata Nabii Idrisa amekwenda mbinguni hajarudi, Nabii Isa mpaka leo yupo kule, Mtume kaenda usiku mmoja karudishwa. Ndio maana ikaondoshewa ile uruj, kwamba Mi'raj ni kama usafiri, kama pikipiki, unapanda unashuka. Kwa hiyo Mtume akitaka anaweza akaenda tena. Na safari yake ile, japo hatuizungumzi, ilianzia pale Madina, ilianzia pale Palestina mpaka mbinguni. Ilikuwa ina haja gani kuanzia kule? Singeanzia pale Maka, kwani mlango wa Maka ni mmoja, kuna milango 37 kwenda mbinguni. Iko sababu katoka Maka mpaka Palestina. So mtume wa mwisho kuachia utume kabla yake Nabii Isa. Kwa hiyo alienda pale kukabidhiwa kijiti kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho alipelekwa mbinguni, akamkuta babake Adam wingu wa kwanza pale. Kwa nini Adam kawa mwanzo? Kwa sababu binadamu anaanza kuumbwa huwa udongo, na yeye ameumbwa kwa mchanga. Kisha mbingu ya pili akamkuta Nabii Allah Isa, kwa sababu baada ya udongo kinachokuja ni roho. Nabii Allah Isa alikuwa mbingu ya pili na ndugu yake Yahya. Baada ya roho uhai, maana ya Yahya uhai. Kisha mtu akishapata udongo, roho, uhai, mbingu ya tatu kamkuta Nabii Allah Yusuf na sura nzuri. Mtu akitoka kwenye uhai apewe sura sasa. Kisha akishapewa sura, mbingu ya nne kamkuta Nabii Allah Idris alopewa elimu, asema awwalu ma khatta bil qalam Idris, wa mwanzo kuandika kwa kalamu, msomi Nabii Idris. Na mtu akishakuwa hai akawa na sura apate elimu, na elimu bora ni elimu yenye busara na hekima. Ndio maana kamkuta mbingu ya tano rajulun muhabbab, mtu anayependwa kwa busara zake, Nabii Harun. Na ikishakuwa elimu na hekima, ufikie stage elimu yako ikuingize msikitini ukaombe dua ndani ya Shaaban kuelekea Ramadhani, uzungumze na Mwenyezi Mungu. Ndio maana mbingu ya sita akamkuta Nabii Allahi Musa, wa kallama Allahu Musa taklima, amepewa jambo la kuongea na Mwenyezi Mungu. Na ukishaongea na Mungu kinachofuatia ni nini? Ni khul, unakuwa kipenzi chake. Ndio maana mbingu ya saba akamkuta Nabii Allahi Ibrahim Khalilur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Tuliona mengi mengi, hadithi wala haraj, huu mwezi uliopita. Lakini miongoni mwa tulioyaona kwa mtume wetu, wanasema wakati anasafiri katika safari ile, shuqa sadrihi, kilitolewa, kilipasuliwa kifua chake, fastakhraja qalbahu, moyo wake ukatolewa ukaanza kuoshwa, wanazaa bihi ma kana min aladha, mtume akaondoshewa. Wengine wanatafsiri uchafu. La, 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 la. Mtume ana uchafu gani bwana? Mtume makamu yake nyingine, liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika. Unaona mtume, yani ukiongea kitu kuhusiana na mtume, hata Qur'ani kabla hujatafsiri, angalia makamu yake, usiingie kwenye matatizo. Wewe unasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, Mungu akusamehe madhambi yako. Ana madhambi gani mtume? Nani kakwambia? Na ya bahati mbaya hana madhambi. Lakini ikija hurufu khitab inaweza ikawa fa'il au mafuul.
Na ukiangalia mifano hiyo mingi ndani ya Qur'ani, sio dhambi za Mtume, dhambi anazofanyiwa yeye. Anafanya dhambi gani? Kwa hiyo Mtume akaondoshewa uchafu. Uchafu gani? Mimi na wewe hatuna uchafu, isipokuwa baadhi wanasema kwa sababu Mtume aliambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutuma uwe ni rehma. Naye mwenyewe asema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma mmetolewa free of charge. Angalau ingesema wama arsalnaka illa rahmatan lilalimin, ingekuwa lilalimin, ingekuwa ni rehma kwa binadamu peke yao, lakini lilalamina, kwa ulimwengu mzima. Unajua hizi ulimwengu ni nyingi hizi, wengine nasema zipo karibia ulimwengu 40. Kuna ulimwengu wa mashayatini peke yake, wa jamadati peke yake, wa hayawanati peke yake, malakuti, jabaruti. Ulimwengu ni nyingi sana hizi. Kwa hiyo mpaka Ibilisi anaipata rehema ya Mtume, si wa kupata rehema. Kwa hiyo kilichotolewa pale ni kipande cha rehema kisimpate maluni Ibilisi. Kwa haya tunasema kweli Rajab shahrullah. Lakini hiyo Rajab yenyewe ikapita cha, ukaingia mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Rajab ni mtukufu, mwezi wa Shaaban ni mtukufu. Tena huu wa Shaabani sasa ndo wa kutolea macho, kwa sababu kuna Ramadhani. Ina maana Shaabani imepata nafasi kuwekwa katikati na miezi miwili mitukufu. Yaani Shaabani inatisha, ndo tuko nayo afu ndo inaisha. Kwa sababu mwanzo kuna mwezi mtukufu wa Rajab, ambao mwezi wa Rajab ni katika miezi ile yenye orodha, imeorodheshwa ndani ya Suratu Tauba, minha arba'atun hurum, ni mtukufu original, si wa kupewa. Umeanza mwanzo wa Shaaban, kisha mwisho kuna mwezi topu hauna mfano wake, mwezi wa Ramadhani. Shaabani imewekwa katikati. Hii Shaabani hii ina jambo ndani yake. Ndio maana ukisema Shaabani bimaanahu tashibul khairati, maana ya Shaaban kueneza kheri. Mwa bwana, huu mwezi unatema kheri, hakuna mfano wake. Yani nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi huwezi kukompea na wowote kabisa. Hata kuna mambo hapa yatapatikana, lakini hayawezi kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maana kiongozi wetu, mpenzi wetu, shifa yetu Mtume Muhammad, kwa lugha ya mtaani alikuwa anakoma sana kufunga mwezi huu. Ikabidi Usama bin Zaid akamuuliza Mtume Muhammad, mbona huu mwezi unafunga sana? Maanake mama Aisha asema lo, bwana Mtume ana hadithi mbili. Hadithi ya kwanza anasema Mtume alikuwa anafunga sana mpaka tunasema hatokula mchana, na alikuwa kila mchana mpaka tunasema hatofunga, na hajafunga kwa wingi isipokuwa mwezi mtukufu wa Shaaban, ila alikuwa hatimizi siku zote isipokuwa Ramadhani. Hadithi yake ya pili anasema Mtume alikuwa akifunga Shaabani yote, japokuwa shurahu anasema ile kuambiwa Shaabani yote ni aghlabia, si yote hivyo, ni kuonesha kwamba ilikuwa inafungwa sana. Akaulizwa, mbona unafunga sana? Akasema kwa sababu huu mwezi yakfulu nasu anhu, watu wengi kuna kitu wanapoteza, wana delay, wana waste, wanaghafilika na huu mwezi. Na kwa nini wanaghafilika? Kwa sababu utamkuta mtu, bwana, miezi mitukufu mitatu hii, jamani, miezi imeingia, ndani yake kuna hija, Dhulhijja, ndani yake kuna hivi. Kwa hiyo utakuta watu wako awareness, wametoa macho, miezi mitukufu jamanini, mwenye kufunga ayamil bidh. Ikishapita ile miezi mitukufu wananyamaza. Ukiingia mwezi wa Rajab, jamani, mwezi mtukufu, alafu leo mwezi 26 kuna kisa cha Miraji, unakuta wanapambana. Ukishapita ule mwezi, ikiingia Shaaban wananyamaza, wanaghafilika, sema nianze kufunga mapema sasa hivi na kati Ramadhani kesho kutwa, si bora nianze kujiandaa na Ramadhani. We kumbe huu mwezi wa Shaaban ulikuwa ukiitwa na salaf na salih shahrul qurra, ulikuwa ukiitwa mwezi wa wasoma Qur'ani.
Yani wale watu wasomi wa Qur'ani walikuwa wakiirejea sana Qur'ani katika mwezi wa Shaaban, mpaka wakiingia Ramadhani ndimi zao zimekuwa laini. Ndio maana wanachuoni wanasema mwezi wa Shaaban huu ni balozi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali wakasema Rajabun shahrul mazra, ile Rajabu ile ni mwezi wa kuanza kulima, alafu yale mazao yashaota. Shaaban shahru siqaya, Shaabani itakiwa upalilie au mwagie maji. Ramadhani tunaenda kuvuna. Yani usipojiandaa ndani ya Shaaban, Ramadhani unashindwa. Na kweli utakuta Ramadhani ikija, zile siku tano za mwanzo mtu anakuwa bize, siku ya sita hata sala haipatikani, mara anaachia saum, hajajiandaa mapema. Zile siku za mwanzo atasoma juzuu nzima mpaka juzuu mbili, siku sita saba tena hashiki tena msaafu, siku zinapita, hajajiandaa mapema. Ina maana ile Ramadhani yenyewe shamba lake ni mwezi wa Shaabani. Lakini huu Shaabani unavyouona una siri moja. Miongoni mwa siri, matendo kwenda mbinguni yanapanda kwa namna tatu: yaumia, usbuia wa thanawia wa sanawia. Kuna matendo na madaftari yetu na dua zetu kwa siku, kuna muda yanakwenda, lakini pia kwa wiki yanapanda. Lakini ukiingia mwezi wa Shaaban, kila siku dua zetu zinakwenda, madaftari yetu yanakwenda, hakuna kuwait. Unajua kuna baadhi ya ibada tukizifanya zinakuwa muallaqun baina samaa, zinasubiri. Hiyo Ramadhani yenyewe ukifunga inasubiri mpaka utoe zakatul fitri. Lakini unachokifanya ndani ya Shaabani hatari, hapo hapo kinakwenda. Mtume akasema watu wanaghafilika, kumbe huu ndio mwezi wa kuomba. Ile miezi 11 dua zako zimefeli, hapa ndo kuwasilisha. Mungu we, mbona nishakuomba sana, basi na mimi nipe mlango shauri moyo. Shaabani yenyewe ndio hii, ni mwezi wa kujipinda, kuamka usiku sana, kutoa sadaka, yani ile sadaka. Tena hapa nimeandikiwa karatasi sadaka. Hii sadaka hii habari zake kubwa. Miezi yote hujatoa, wallahi toa ndani ya Shaabani, alafu omba lolote. Nikwambie sadaka siri yake, tajribul arzaq. Kwanza inavuta ile riziki, haina kuleta kwa slow slow. Alafu sadaka, manjaa bihasanatin ashru amthaliha. Hebu fanya mahesabu na Allah. Ukitoa 10,000 isikilizie laki, wallahi. Ukitoa laki isikilizie milioni. Wallahu yudhaifu man yasha, na Mungu anaweza akazidisha kwa amtakaye. Hapana mchezo. Na haya maneno kayasema Mtume. Ikiwa miezi ya kawaida imetajwa unalipwa hivi, huu mwezi wa Shabani itakuwaje? Sasa nakupa siri. Inawezekana wewe ulikuja hapa msikitini ukahamasishwa kutoa, ukatoa shilingi 10,000. Umetoa Jumanne mathalan, sio siku ya kupanda vitu. Kwa hiyo unasubiriwa mpaka Alhamisi dua yako inajibiwa. Hiyo ndo habari. Ukienda kwenye ofisi za watu kuomba kazi, ukipeleka application letter, uandiki barua ovyo ovyo, ukiomba ovyo ovyo huwezi ukapata. Ndio kwa Mungu bwana. Mungu mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo. Ndio maana unaambiwa kaa na mashehe, kaa na wajuzi wa adhiya na dua wakuelekeze vipi unafika kwa Mungu. Sio kila kitu unajua shekhe. Hii ni milango hii. Hizi dua tunazoziomba ndio wema waliopita walikuwa wakiziomba, walikuwa wanapatia. Si nikupe siri, Firauni kaomba dua zaidi ya mara moja na Mungu anamjibu. Sasa Firauni mkorofi kama yule anajibiwa, wewe unayeswali sala tano kwani usijibiwe? Na huombi mabaya, huombi ujenge gesti, unaomba riziki yako shekhe, unaadhirika wewe. Haya maneno nasema katika mimbari. Sasa leo huhitaji balagha nyingi, taaluma nyingi, wewe sema tu natoa 10,000 yangu leo, leo nataka laki yangu insha Allah, kwa sababu ni Shaabani inapita. Ndiyo maana kila rais akiingia madarakani, miongoni mwa fadhila zake hutoa msamaha magerezani, huwasamehe watu walitaka kunyongwa, anawaacha. Si jambo dogo hili. Basi Mwenyezi Mungu naye juzi ilivyokuwa Shaabani 15, dunia nzima yote katoa msamaha. Yaani msamaha ni kitu muhimu, kwa sababu kulikuwa kuna watu wanatembea, kilichokuwa kimewatenganisha na moto ni uhai tu. Yaani wangekufa wangeona janga. Tusidanganyane mabwana, Tumezini sana, tumelawiti sana, hizo control za box za watu umeiba sana. Mtu maskini analeta gari chake yeye mwenyewe kakopa hela, na ile pesa unampiga, umemfanyia relay mbovu, una madhambi kama yote, na yangenuka usingeingia hata hapa msikitini, umefichiwa fichiwa. Kwa hiyo msamaha wa juzi ilikuwa ni hot cake, bure bure tulisamehewa, ila watu wa sampuli mbili ndio walikula hasara. Mshirikina wa pili alokuwa na ugomvi, yani we mtalaka unashindwa kumalizana naye ukaupata msamaha kama ule, na ili alitokei mwaka wote wala mwezi wote, ni Shaabani peke yake. Yani ungeijua hii shekhe, ungeng'ata meno. Yani ungejua Shaabani ilivyo, pengine hata kazini usingeenda, ukasema huu mwezi mzima mimi njiwa wa msikiti, kazini nitafuatilia mwezi ujao. Lakini eti Shaabani mpaka inaisha, hata dua shekhe, hata sadaka shekhe, hapana, hujakumbushika we na Shaabani. Na sijui hutuba ya leo, labda huyo hutuba, huyo khatibu ana mambo yake, haiongelei ndoa, haiongelei vifo. Hutuba za leo zina trend Shaabani, Shaabani. Waeleweni hawa mashekhe, mtafanikiwa ndugu zangu wa Kiislamu. Mwezi wa Shaabani na mengi kuhusiana na Shaabani. Na koma hapa, wiki ijayo tumalizie na Shaabani. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصلوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم.